Yeah. Wahasalam alaikum.
Vargas, yela bibi.
Alaikum salam. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Hapa sasa.
Ulizangwa setahai.
Taiseta.
Unasema fikan.
Fikan.
Hujui kile nimekwambia useme that.
Naweza kuwa umeambiwa ni ng'ombe.
Anaweza kuwa ametusi nini mzima.
Ukarudia.
Kijiji mzima.
Hey, anyway guys, hi. Hello. Mko fiti? Very nice. Welcome to another episode of Nyuma ya Tent Podcast KE. I'm your very own Eric.
Kwa majina ni Ismail Korir yuko hapa leo.
Ismail Korir. Oh.
The name is Wengwin. Wengwin.
Nguria budai.
Okay. Ni Goliath, kwa majina ni Goliath wa Bundei.
Koma. Budai.
Isaac Nekesa wa Bungoma.
Okay. Ni Goliath wa Bungoma, ule tu mmoja, Isaac Nekesa.
Boys Kahen. Mi naitwa Brian.
Yeah. Naitwa Murray.
And ladies and gentlemen, mnakumbuka Jendo.
Yeah.
Jendo.
Now a face to the name.
There is no face.
Yeah, no, it's no face. The avatar to the name.
She's still Jendo.
Avatar.
Yeah.
Yeah, no, to introduce Madam, sema na sisi. Sema na Radio Jambo.
Tuambie.
I'm Jendo.
Usikike. Ya mjondo.
I'm Jendo.
Ah, I'm Jendo.
Aya, itabidi tumeenda moshari to identify huyu Jendo ni nani.
Turu, tuturu, tuturu.
Yeah.
Get it? No? Okay. Anyway,
Unakuwanga na dry jokes hivi?
Jokes hazijatolewa, nilikuwa ngoja kuintroduce.
sasa si ndio ngoja introduce. So yes, leo tuko na guest wetu hapa Jendo. Karibu.
Okay.
Honorable sir, welcome.
Hmm?
Najua ni, you know what, man. Yeah.
Oh, should I call you Mister?
Today we bring on stage Mr. Pepe Julia. Should I call you Mr.
Je.
Pepe Julia Onzima, a gay rights activist. So, why are you
Why are you gay?
Why?
gay? Yeah, who says I'm gay? You are gay.
Oh well.
Anyway.
Yeah.
Aya, na nataka kutuanzishia joke leo.
Mi hata acha nianzishie ka leo.
Yeah.
So why
Is it?
didn't the Chinese boy play basketball? Why didn't the Chinese boy play basketball?
Because Wuhan.
I don't know.
Jendo, any guesses?
Nope, none.
Mm-mm.
Nada.
None whatsoever. Naga.
Because he ate a bat.
Hawezi cheza baseball.
Oh, the same basketball.
I think hapo ndo nilifuck up.
Yep.
Baseball, ndio, because he ate a bat.
Oh, umesema why did he play?
Why didn't the
Oh, baseball inachezangwa na
Oh.
Chinese boy
I mean, nilisikia basketball, so basketball.
play? Why didn't the Chinese boy play baseball?
Oh.
Because he
Ah,
He ate the bat.
ate a bat.
hiyo umeharibu hiyo.
Ayo nimechoma, nakubali.
Hiyo umeharibu. Sasa yangu now.
Of course I fucked up. Wow. Get ready, get ready, get ready, get ready.
Vile umeanza hivyo alafu ikakuwa funny.
Ikose, si ndio?
Now one of my coworkers tukiwa kwa ofisi akauliza, na kupe inakuanga nini kwa Kiswahili?
Nikupe.
Kupe.
Kupe inaitwa nini na Kiswahili?
Nikupe.
Nikamwambia kupe ni kupe.
I got it. I got it.
Kupe ni kupe, si ndio?
Nimesema nikupe.
Bas. Hiyo hujaelewa bado?
Mi najua, mi na get.
Oh, juu
Kupe ni
Oh, sawa.
nilikwambia.
kute.
Kwa wale wenye hamjashikanisha hata niwaambie hivi. Nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe ndiyo mchezo wa kisasa.
No. No, really.
Never heard that? Najua nipe.
Nisijui.
Twende tu.
But kupe ni jina ya Kiswahili ndio.
I think
That's the point.
Exactly.
Guys.
Na wewe uko na yoke.
Kupe ni kupe.
I don't joke, guys. I'm serious.
Haya.
It's joking.
I'm always a joke, but
I don't joke.
Uko nayo.
anyway, guys, for my joke.
Tara.
I can attest is the joke.
Haya, sasa leo ni mimi nataka kuwapeleka na mtaratara because we have a lady here so we can get an opinion. Now, this is what happened. Hii ni story nilitoa TikTok.
Oh, days.
Ni story nilitoa TikTok. Huu madam tumpatie jina gani?
Madam.
Anaitwa madam. Aya, mzee wake anaitwa nani?
Sir.
Sengeresema.
Si mzee.
Hata nilikuwa na expect mzee.
Sema.
But
Mzee, Buda, Kababa.
Tunamuita mzee.
mzee, alafu madam anaitwa madam.
Sawa. Aya, so madamu wameenda ocha ya mzee.
So ni Madam Hamza.
Yeah. Wameenda ocha ya mzee. Kuna yule anaitwa the drunk brother. I felt attacked, I agree, but that is not me, I don't do that. Akauliza mzee, we mzee, si jaba. Akauliza mzee, we mzee, bibi wako wa pili ako wapi? Yeah, where is she? You know, tuko ocha, I think it was a family event or something, I don't know, but yeah, where is she?
Sorry, bibi yake wa pili.
Mzee akasema ako wapi? Ako Juja. So madam amepigwa na butwa.
What do you mean?
What do you mean? What do you mean? What do you mean?
Fuck you mean?
Me, I'm still at the bibi yake wa pili.
Yeah. Now madam is like, fuck you mean? So tupige pause. Wewe kama madam unge, what would be running in your mind at that moment?
Interesting.
Unajua sasa I can't do this because there's an actual mic here, so
I kind of feel like
Yeah.
it depends with a person. I would like to know more before I answer.
Aya, there is no
Unajua bibi wa pili can be a car. For all I know.
Mi naiweka tu ikiwa hivyo general, you have no more info because umekuwa hapo, that question has been posed, you know nothing. Ndo nauliza what would be in your, so sasa ni ati unasema your reaction would be wacha nisikie more ama
And okay. This is what I think. If it was actually bibi wa pili who's a human being, I kind of feel like you would know ama ungekuwa na indicators. So in my situation, probably not, because unless you ignored the flags. No, man.
Signal.
indicator.
Oh, sorry. Indicator.
Kuna indicator na kuna indicator.
Inaanza ite.
Yeah,
Tulikuwa kwa flags, eh? Wale watu wa kufanya fanya hivi unaona pink.
Yeah. Zinakuwa yellow.
but I think for me, not really. I don't jump into conclusions.
Unge relax kwanza.
Of course, I'm a learned fellow.
Haya. Alright. Sasa wacha tuendelee na story. So sherehe imeshaisha, whatever it is they were doing imeisha. Now they're in the car, they're coming back to Nairobi. So obviously there will be that confrontation. What the hell? What the hell?
What the hell?
Nini hiyo jana?
Nini jehanamu? So he doesn't deny. Mzee doesn't deny. He says, yeah, I do have a second family. And if I'm not wrong, I think he had 2 kids with the lady.
Two kids.
He has 2 kids with the lady. Madam anaishi Juja.
Juja.
Okay. Madam akasema
Nani anatetemeka? Kuna mtu anatetemeka.
labda ni mimi mtu wa kanda.
Hapa.
Madam akiwa amekasirika akasema simamisha hii gari nishuke.
Sikiza. Sikiza.
We, simamisha.
Mama bwana.
We, simamisha.
Simamisha. Kuja hapa.
Sasa mzee akamuuliza, utarudi aje home? Madam akamshow, I'll figure it out.
Anarudi home.
I'll figure it out how I will. We simamisha gari. Guess what mzee does? Anasimamisha gari, madam anashuka, mzee anaenda home.
Okay.
Okay. Now there was some discourse before we continue. There was some discourse. Ladies are saying that he should not have done that. Hii sasa nahitaji opinion ya nyinyi wote, what you think. Ladies are saying, majority of the ladies, that akiambiwa asimamishe, asisimamishe hiyo gari. Na hata kama ni kusimamisha madam atoke, he shouldn't leave. Asubiri kwanza, maybe the lady is just blowing off some steam, whatever it is. That reaction ya kumwacha, kushuka akamwacha was wrong. So tuanze huko kwa Eric. What do you think?
Garbage in, garbage out.
Meaning?
Watu wa computer, garbage in, garbage out.
Gigo.
Gigo.
You feed me garbage, I give you garbage.
Give, yes. Mimi ukiniambia shuka, nasimama. Ukishuka, naenda. Me, if there is one thing that I like being frank, and I always tell my ladies that I am friends with, and also my siblings, I usually start here.
Umerukwa mbele ya kirindi.
Kuna reason nimefanya hivyo. Anajua mbona, ndio maana hajateta. Haya, where was I? Ni ile ya, if you want to tell me something, don't hide it. Tell me what you want. Unataka nini? Hutaki kuniona? Mimi kama ni hatuko CIA ili uniwekee hidden content in something, ati inakuanga niko sawa na umejam.
Chonjo.
Ni akia nani sita. I will not read in between the lines. Ni mtu mkubwa kuna ID. Very nice. So mimi in this context, si ulisema nikuweke?
Yeah.
Si uko na ID? Si ni mama ya mtu?
Mtu mkubwa.
Very nice.
Haya, twende kwa Muredi.
Mi nimekuwa Pontius Pilato.
Mimi?
Yako itakuwa ya mwisho.
Yako ni mwisho.
Jane Doe ndio wa mwisho.
Ili nataka so,
Ladies point of view.
Mwanzo ni absorb.
nataka sisi wote tuseme nini yetu, then yours as the last one.
So personally, hiyo part ya kuniambia like nisimamishe niweke gari kando, it means alikuwa anataka kusema kitu ama kufanya kitu. Nimeweka gari kando, sawa. Ukaniambia unataka kushuka, like si reason uniambie niweke gari kando na tunataka kushuka.
Yes.
Nikakuuliza utafika aje home? Ukaniambia aje nitajisort, nitajua venye nitafika home.
I'll figure it out. Yeah.
Unaona? So already umeniambia utajisort, like mbona nianze kuforce? Si umeniambia utafika home? Si ndio umeniambia? So the same way I tell my woman, namwambianga mimi si malaika, nijue nini iko kwa kichwa yako. Si uniambie, niambie nisikie your point of view. So I feel jamaa ilikuwa sawa, dem alishuka akaenda home, kaa ni home alienda ama alienda shughuli zake, because madam alimwambia niweke chini, nitajua vile nitafika. So I totally agree and I see no problem. Actually, I see no problem.
Nothing.
I see no problem, yeah. Mi iko best.
Okay.
Yeah.
Mi yangu nakubaliana tu na wao. I think pale penye napea props to this guy, pale penye nasema he actually did good is because he asked, utafikaje home? Now, we are grown-ups over here.
Tuongee kama watu wakubwa.
If I refuse to let you out of the car, that is literal kidnapping. Unaweza enda unishtaki hadi ukitaka, useme nilikuwa nataka kutoka kwa gari yake akakataa nitoke. Very possible. So if you tell me, let me out of the car, I will let you out of the car. You have told me you'll figure out how to get home. Fine. Mimi nitaenda home. You do what you want. Otherwise, if you are doing this to test me, now I think I have said this before, if you are testing me,
Ameambia
And
I will
tafeli with flying colors.
with flying
fail with
Flying colors.
colors.
Yeah.
Si hiyo nimefail, hiyo nimefail kabisa.
Kama ni kutest, ole wako.
Eh? We pima kabisa. Now for such people, umeisikia wase wanaitanga madem gaidi? I think such people are terrorists and we do not negotiate with terrorists. We don't.
Underline, underline.
Brian anakaa wale wa nishukishe, nitajua vile nitaenda home chonjo. Namshukisha alafu naendesha. Naangalia kale kalini.
Kale kare ya vyumira. Oh, hapo hapo. Okay, sawa.
Naona kwa movie venye unaonanga akienda pale anaenda pale.
Akiona anaenda akikuwa mdogo.
Bas.
Aya, sasa go off ama ni go ham.
Before I go off, I have a question.
Yeah.
What time did okay, what time of the day?
Time hatukupewa, but I'm thinking it was
Mm-hmm.
Maybe kajioni. After the, unajua si ilikuwa wako event, so ni after event wakienda home.
maybe ni after event, yeah.
So probably maybe afternoon, jioni hivyo.
So she, yeah.
Afternoon, not night. Because my
Sidhani
Hatujui.
answer would vary depending with the time.
Okay, pia mkiintroduce night hapo answer yangu pia itavary kidogo.
tupatie zote mbili. Yeah. Let's work with not night. It's safe for you to be out.
Afternoon.
Yeah, tuseme so.
Okay.
Kajioni.
Yeah.
So if it's afternoon, I would say choices have consequences and words do too. No offense, but a car ride is not a confrontation place.
Yes.
Because, okay, one, I'm driving, anything can happen. So people need to learn to know when to have certain conversations, not every other time. Two, you asked and you wanted an answer, and you probably knew the answer you'd get is not the answer you'd want, but you asked anyway.
The answer that you want, yeah.
So, meza, you swallow the pill. And
We don't spit.
You don't spit.
yeah,
We don't spit in this house.
Baby, would you love me if I was a kangaroo?
No.
No.
yeah.
But you know.
So if by virtue of
Hey. Oh, ni kangaroo nakupenda mbona? Ati would you love me if I was a grasshopper? No. Hata ningekung'oa miguu.
Alafu nikufide nyasi. Then later. Anyway, okay.
yeah, so if I requested to be put down, then not put that, that sounds wrong.
Hiyo ni kuuliwa.
No, like ushukishe, shukisha.
Yeah. Yeah.
Of course, with sorry guys, I'm analytical. With varying conditions, not on a highway, zile basics, the basic humanity kind of things. But kama na hata usinipigie simu niambie sina pesa, si ulisema utajua vile utafika.
Tusiongee kizungu mingi sana, mambo yatapotea.
Yeah, ulisema you'll figure it out.
Figure it out like an adult.
Yes. Yes.
Yeah, but if it was at night, my answer would totally change, as well as other factors to consider. It's very easy to give an answer bila nini, but depends with barabara ni wapi. There are places that are prone to robbers and all that. So hata niko kidnap tu tutasort mbele.
Nini? Ami ya usiku nayo ni very simple.
Ah, nakubeba
I will put you in the next nearest safest place.
hata na nasimamisha matatu unapanda.
Unapelekwa stage.
Ama tunaendesha kidogo, unaona ndio hiyo petrol station. Habari yenu? Kaeni kaeni na huyu kidogo.
Mm.
Petrol station, yeah.
Mi tunasonga naye. Usiku sikuachi mimi.
Ai, si umesema unataka kushuka, shuka.
Mi nini? Ati mimi sahi umekasirika na mimi? Utakasirikia na mimi uko mbele.
Usiku no.
Yeah.
I will be answerable to your parents.
Na watu wa kwenu na hata myself sidhani ningejiforgive kitu ingeku hapenia,
Happen here. Yeah.
Mm.
ningefeel vibaya. So kani kunishtaki nilikataa kukuweka chini usiku. Ah, hiyo tu. Tuende tutajulia huko.
Mm.
All right. So we continue with the story. Now, aliachiwa Kirinyaga and akapanda matatu
Walikuwa naishi wapi?
Ruiru.
Oh, Luilu.
Luilu.
Luilu. Dani?
Kwa Kailo.
Ama bypass.
Kokailo. Okay.
Oh.
Sawa.
Sasa amejengewa Ruiru. Okay, so the thing is, yeah, mjamaa, the lady says that she didn't even know, hakukuwa na signs. They have been okay. He's a good husband. The guy amemfungulia biashara, alimpea I think a soft loan of like 600K.
Mm.
Akamwambia we shika hii, akafungua ka biashara, akamwambia ikipik ndo sasa utaanza kurudisha. Alilipia madam, was it masters?
Yeah, masters.
I think so, masters. Na ndo hiyo nyumba Ruiru
Majenga.
amejenga. They have been okay.
They have been doing okay.
How many years?
I don't think the years were mentioned, but considering the other lady has two kids of his, that amekaka, right?
Amekaka.
So to assume hata the one kid is 2 years, tuseme 3, the other one is 1, tuipe difference ya 2 years.
Na pia mwingine ako na watoto.
This lady has been there. That one she didn't mention. Hakumention hiyo. So to assume hata huyo madam mwingine amekuwa hapo for 3 years, haujajua, because life has been going on well. Now akaenda home, akapack, ye akarudi kwao. Kwao ni Mwea, akarudi kwao. So at the time that she was giving the story, anasema it's been 3 weeks, this nigga,
Has not even contacted me.
yeah, hata hajanitafuta.
Huyo mzee aliamua ile akitaka atajirudisha, akikataa.
Yeah, so akasema she even texted the guy. Eventually alitext the guy, jamaa akamwambia, "Mimi sikukufukuza na
Why is that giving Murima vibes?
I didn't yeah, totally, because that is something I would have said.
It's giving a lot of Murima vibes.
But anyway, mimi sikukufukuza na sikusema sitaoa wa pili. I didn't say that. Okay, so she's still at
Wa?
No.
her, or rather, well, by the time that we were reading the story, she was still at her parents. Hapo ndo story imeishia. Okay, now huu mzee kuna makosa amefanya kutoendea msichana kwao, or wacha niweke ikiwa open ended. Huu unaona huu mzee ni kama ako, what wrong has this guy done, or how could he have handled the situation? What do you think?
Maybe just a question before we answer.
Yeah.
Have they formalized the union with the alleged
Which one? The second one?
For first one.
first wife? Alleged. I say alleged because anaweza kuwa wa pili ni ule ni watatu.
That one I don't know.
You know, you never know. But by virtue of
That one I don't know.
I know.
if the brother, the drunk brother, knows that there's a second one, it probably means, like, I've seen situations where that happened.
Yeah, the drunk brother, eh. Kuna second one, eh.
So are they officiated the first one?
Sijui. Unajua hii ni ile yenye mtu ametext on Instagram, ame-DM story yake asking for help, so you can't give all the context. That is all I know. Story yenye tumepatiwa ni hiyo tu.
Okay.
So let's work with yes, ni officiated, ni first wife cha kweli
I appreciate it.
in the eyes of the government. Wewe tuanzishie sasa hii.
Oh, I'm the one answering. Okay, I kind of feel like hey, if I've learned anything from guys in the last few years, it's that wakimalizana na wewe, wamemalizana na wewe.
Yeah.
Like there's nothing you can do, and there's nothing less, the least attractive thing for a guy is a beggar, no offense, and somebody who does not have a backbone. What I mean by that is that I can't, one, stand for myself. Of course, kuna zile tunapenda kupembelezwa, but a man needs a woman who can hold her own. That does not mean fighting for them, by the way. I know what most people think. Two, I stand to be corrected, but for most guys, for you to step out and go somewhere else, it means there's something you're missing. You have to be missing something. Either you're too loud. You know, there are those ladies who are very loud. You're too loud. You're not appreciative. The small things. I learned men are like babies. Kitu kidogo inawafurahisha. Unambuyia water gun is over the moon. Like, you don't have to do the most. It's the small things that matter. So you might...
Case in point.
Case in point, I am very happy.
But you might find that he found something in the other lady that he didn't find in this woman. But maybe juu he's a respectful guy, hakuwa anataka ku end things. Na wewe na kiherehere yako, you jumped the gun and here we are. Now, to the guy not contacting the lady, Sasa anampigia mwambie. Si ni alienda.
Si anamwendea home jameni.
Alimwambia ende home.
Hapana.
So anamwendea wadu.
Bas.
Si tuongee.
Muongelee nini? Si ukuje nyumbani kwenye tunakaa nyumbani tuongee.
Tuongee.
Okay.
Like you're an adult, so behaving like a baby. Ukipeleka mtoto boarding unamwendeanga, si ndio? Amepelekwa kwao.
Mm-mm.
Because you see, there are, I think certain situations where it would make sense for the guy to go for the lady. You see, case in point, at times you find either domestic violence, for example, or kuna, like there are certain situations. This I don't think warrants you going home. Jota akikukujia itafanya nini? He has two kids, so then amekukujia, they won't vanish. He has another, it won't vanish. Those are things you sit down and talk about. Kuna
Mzee.
Hiyo mosquito itakula mtu usiku.
ati?
Hiyo mosquito itakula mtu usiku.
Ita?
Sasa unataka ikule wapi?
Heri watu wanakuliwa huku.
It's been long, man, unataka ikule wapi?
Kutu makutu.
Mama, su, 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 su.
Yum, yum, yum.
Ina, yum, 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 Ina.
Yum, yum, yum.
Ah, sorry, sorry. Hiyo makosa ni yangu. Mimi ndio nimechoma hapo, poleni.
Where was I?
Hiyo si kitu, hiyo ni tunaongea.
Yeah, I kind of feel like ni kuongea because the lady to me sounds like somebody who just wale watu jump into conclusions. Okay, it's exactly, it's true.
Rush decisions. Yeah.
Ladies like being babied. Ah, si tunapenda kubembelezwa. Utatuletea tu wowo jioni and we'll be very happy. Tunapenda tu kuwa watoto.
Na masamosa.
But you see, certain situations don't call for harsh. Because, okay, I don't get the point of going home. I still don't understand, like, umeenda home ndio ucool off. Ukicool off, so you come back. Or something like,
And then you come back, you'll have to deal with it again.
yeah, but the thing is, you have to deal with it.
Ndio maana nasema hata ukienda home cool off, you have to come back and deal with it.
No, it's okay. It's okay to go because I think given me, probably in a similar situation, I would take a breather, either home, anywhere else, maybe go for a day or two and breathe because it helps you to think.
Yeah.
But I don't expect you to come find me. Once I've breathed, I was like having
Once you breathe.
I breathe. After breathing, I would now maybe plan to have a sit down tuelewane.
Yeah. Yeah.
But ultimately, I don't know. What makes you think huyu mzee ana kwao? Akienda kwao utamwenda. Yeah, I don't know. I don't think, okay, it's okay for the lady to go home if she needs a place to sit, think about it. But to expect the guy to ultimately come for her, I don't really think that, yeah.
It's a no.
I would say it's a no in this particular situation.
Okay. Yeah.
Yeah.
Mi naonaje? Mi niko tofauti. Mi ndiye nimekukosea. Mi ndiye nimekukosea. In the first bit ya kushukishwa, sioni kama huyu mzee ako na hatia. Okay? Hii bit yenye hajaongea na yeye, okay. I think the aggrieved person is the one aggrieved.
Sorry, you think that what? You've been listening to too much news.
News.
Lawyers na aggrieved person.
The aggrieved, yule amekosewa. Yule amekosewa ndiye anafaa kuanzisha conversation. In this case ndivyo naona juu. Mi naona wewe ndio unafaa, the madam ndiye alikuwa anafaa kuanzisha the conversation with mzee.
I think that's right because think of it in this way.
Na.
And maybe think of it from a guy's perspective, right? Wewe ukikosea, even if it's a sibling, most of the time unakuanga like nikimwongelesha saizi juu amejam, probably hatutaelewana ama hata nisikiza. So I'll let them maybe initiate the
Yes. Exactly. So that's why umenipea perspective that this lady kuenda home ni sawa, but angerudi after, a while.
Mi vile nilikuwa nimeisoma ni huu madam anataka kubembelezwa, right?
True.
Hii ni kubembelezwa, anataka kubembelezwa. That's why she wants the guy to come get her. I would, let's talk about it, tuone pale penye tutafikishana, but I am not apologetic about the second family. You didn't know, right, for those number of years, meaning I have been handling that situation properly.
But why did the situation even have to be handled in the first place?
Oh, good. Wacha sasa ni ku, oh, handled in the first place.
Yeah, like why did we even have to have such a situation? Because you see, this is the thing, and I don't want to hear that BS about all men are polygamous. You knew, because the moment you come and take a lady, I'm your sister, ndio tuseme.
Wachana na polygamous, wachana na polygamous.
When you come and take a lady from kwao ama kule mmepatana, in today's world, we're not thinking of ancient times. Umeona huyu, huyu ndiye ananimaliza na si hawa wengine, so I want to build a life with them. And tusidanganyane, munawapeanga very high hopes of all the things that you will do with them. They are your only one, one in a million and other things, sindio? Then why bring somebody else to the situation to start off with?
Now let me get to that. Kuna ile comment ulisema you stand to be corrected. Yeah, in my opinion, men, okay, tuanze nyuma kidogo. If you cheat, hii ni either gender, if you cheat, usisingizie ati useme ni juu haukunifanyia hiki, haukuwa na kile. You have a choice. You can either cheat or you can't cheat. Simple as that. You made the decision you want to cheat. Hiyo nini unapeana hiyo reason, hiyo is just a justification for what you're doing. So no, mean if I do, I won't tell you that it was because ulikataa kunipikia chapati na huyo ananipikia. It might be the reason, but it's
Chapati inaweza. Chapo.
a justification though.
Si mlikuwa mletewa za free?
It's a justification. Mi naona men do so out of circumstance. Nilikuwa mahali nikaona kamtu kanakaa vizuri.
Two times and you got two kids, unless watoto ni twins.
Yeah, hapana. The minute tumepata watoto wawili nayo historia nikiona mtu hiyo.
Like you see, unless they are twins. No, oops. Oops.
Nasema kupatana. See, they met. Yeah, I'm saying that hapo the meeting is by circumstance.
Or the meeting.
Inakuwa tu si huku unatafuta. Inakuja tu inajileta.
Alitokea hapo tu.
Kuna ule mtu alisema ile joke ya time uko single, kuna mtu anakutaka.
Hakuna mtu anakutafuta.
The minute umepata mtu, mko talking stage nyingine moja wanaingianga tu wote inbox.
Wanakujanga tu in.
Hi. Hi. Hello.
Yeah, so
Tumerianza ka.
whatever his reason, hiyo ni yake.
Ah, hello.
Niseme kama watu wako sawa.
Ama wasemanga zile za ah, hello.
Hi cousins.
What a way.
Hi.
Anyway, I was saying, whatever his reasons, whatever he did, as long as he has been able to take care of his, he is okay in my eyes.
Yo.
That's me. Maureen, wewe unaona nini?
First of all, hiyo part mnasema ati ungempea time, then mwenye amekosewa ndio anafaa ku text or something.
Nasema mi nasema kumpea time ni ajifikirie alafu ni muendee.
Na get sasa point ya
Yeah.
do.
Usijali nita.
Finally, the just gets fun.
Ya do. Mi nasema kuna point fulani hata mi wanafika, mimi sioni makosa in this way.
Yeah.
Huu mzee maybe alikuwa na view na perspective yangu yenyewe, ningekuwa naona makosa ninge apologize, but mi sioni makosa. Mbona nakwambia pole ama mbona nimedu?
Unanipata? So unless the opposite side akwambie mimi naona ulinikosea 1 2 3 4 5, otherwise mimi sioni makosa,
Mi sio. Sioni.
sioni. Like unaangalia huu mse sometimes hata unaangalia huu dem nini amekosa. Dem amesomeshwa, dem ati amefunguliwa biashara, amepewa 600 Gs, amejengewa, si ati analala kwa ati sijui under the bridge, alafu ako hapo anakupea hapo sijui miujiza ati sijui
Biashara.
It's about to go down.
Hold up. Hold up.
nini.
Kati dem amefanyiwa nini? No, just list your list again.
Let me list it again. One, dem amesomeshwa masters, si ni dem anasema? Two, dem amepewa 600 Gs ya kufanya nao biashara yenye anataka.
That was supposed to be returned.
It doesn't matter
Ai, pole pole.
No, it was supposed to be returned. See, we are getting our facts on the table, people.
au kuharakishwa.
No. What a list.
Akona nyumba Luilu.
No.
Jen, okay.
Luilu wako kwa Kailo.
Kwa Kailo.
Wamejenga nyumba na wako sawa, you see? So naangalia nashangaa huu boys ako na makosa gani? Unakula, unakunywa, hakuna time ushaona like tunapigana issues because of the other family. We are good. Why are you trying to fix something that is not broken? Si inafanya kazi, ni nini?
So I have a question for you.
Uliza.
Are you trying to say that you're buying her silence? Or just buying her to stay there?
Buying her silence.
Like, I can't question you simply because umelipa masters, umefungua biashara and all that. Think of it in the other perspective, because it's kind of seeming like the lady brought nothing and the guy brought everything. So what did the lady bring to the table?
Mimi sijui lady alibring nini kwa table, but if alibring something, it is okay, sawa, hiyo sina shida nayo. But point nashangaa dem anakasirika ya unanipata?
Okay. Now, let me put for you in a different perspective.
Ehe.
Think of yourself, flip the tables. Geuza tu kidogo. Umekuja umepata tuko na watoto watatu. Wawili out of hao watatu ni wa John Doe who are not yours. What would happen in such a situation? Remember again, hakuna quarrels, there are no quarrels between us and same thing.
Siget hiyo situation tena. Hebu rudia kenye It's okay, ebu rudia kenye umesema.
In this case, you have a guy who has two families.
Mimi
In this case, chenye tunaongelelea saizi,
so sahii atuongelei dem.
Maudhui.
maudhui ya kipindi
Ehe.
As at now, what you're talking about is aliitwa mzee.
hichi.
Madam ako na watoto watatu, wawili si wa
Asha,
Ngoja
mzee.
wait.
ngoja,
Mzee ako na bibi wawili, madam and the second wife.
Na second wife.
The second wife has two kids wa mzee.
Ako na two. Ehe. Eh.
Madam did not know. Now, let's say mzee and madam have three or four kids. Two of those kids do not belong to mzee. They belong to sir. And probably, I don't know the arrangement or everything else in between there. Madam maybe has an arrangement with sir, or whatever it is that they do. Kusoma katiba.
Yes, kusoma katiba.
Kutambua vipengele vya katiba.
Correct. So ako nayo. So in such a situation,
So unasema mzee na madam wanakaa pamoja, okay, wameoana, but madam akona saa huko nje na wako na watoto huko nje, ndivyo unamaanisha?
wameoana, hawakai pamoja.
I will take it as baby daddy issue, unanipata? Because najaribu kuangalia possibility ya huyu madam ako na wanaume wawili, kwangu I make sense aje?
Hiyo ndio swali umeuliza ama ni mimi nimesikia swali yako?
Like
It's not a baby daddy.
Ndio nasema kwangu ningeichukulia kama abe,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baby daddy issue.
exactly, like nikaa ako na watoi na huko, like sioni venye huu madama anaweza kuwa ako na watoto wawili nje.
Ni nje ama wanaishi kwa nyumba moja?
You're raising them. You don't know they're not yours.
Oh yeah, ni tofauti, si hivyo. Si ati watoto wako kwa ile nyumba.
You see, in this situation,
Watoto wakai kwa ule mzee.
I think kama mimi nilishikanisha kitu yenye alisema ni umeoana na huyu madamu, si ndio?
Uko nao
Mko na watoto. But mmoja wa huyu mtoto
wawili wao.
one or two.
Oh, wawili si it is okay.
wawili ama watatu si wako. But wewe
Alafu kuja
Ehe.
umeambiwa ni wako.
ni paternity fraud.
Uranyita.
Ehe.
Bas.
Because you see, in this case, you can't have the exact replica unless unasema maybe ukiwa huyu mtu kuwa unajua kuna watoto and then you find out later.
Ehe. Ehe. So sahii unasema tunakaa na wote the same house, but ukakuja kurealize
But
Walizaliwa uko na yeye, ukadhania ni wako.
lakini watoto si wako.
Yes.
But umekuwa ukiambiwa ni wako.
Exactly. First of all, watoto hawana makosa yote. So venye nilikuwa treat watoi wote wana receive the same treatment, but I feel I will be more cautious na huyo madam because watoto wawili si wangu. Sidhani ninge ati sijui mnanisikia ati nilirudi ushago ati madam ananikuja. Ni upuzi. Like na feel tunaweza keti tuongee hiyo story. Sioni ikiwa that much of a big deal personally, because hizi vitu zi ukua, si ati ni si mtu mmoja amefanyiwa hii kitu, watu wamefanyiwa wengi sana. But mi sioni, mi hakuna, nasema hakuna makosa watoi amefanya and it is okay. Watoi wana treat wote the same. Kaa ni kugawa shamba wote wanapata equally, doesn't matter ni wangu ama si wangu, because ni mimi nalea.
Brian, no.
That is me,
Brian, Brian, you are not the father.
Haiwezi.
the father.
Unfortunately haiwezi. Ila hatutawapa fursa nyingine. Si wangu. Get out nature.
Kila mtu na opinion yake, but hiyo part ya sijui ati madam anajitoa I feel that is being dramatic to me.
Yeah.
Ungehando ati umeenda 3 weeks alafu unaniuliza mbona sijakukujia. Kichoko iko sawa. What do you mean unaenda 3 weeks alafu unaniuliza mbona ulienda?
Keyword, ulienda.
Unasikia? The word is ulienda.
Ulienda.
Ni kama mtoto ni a wrong example. Ni kama ukiwa mtu mkubwa ufanye something alafu una expect to
Kubembeleza.
about it. What do you mean? Uko sawa. Umetoka hapa ukafanya hivi ukafanya hivi. Venye ulisema actions have exactly
Consequences.
choices have consequences.
choices have consequences. So kama una feel ulikuwa umeenda kupunga hewa, hewa imetosha, you just come back.
Kuja. Okay.
The door is open, siku kufukuza. Na si ati ilikuwa kitu mbaya. But unfortunately,
Unfortunately, unfortunately.
Haiwezi.
hiyo ni kupenda kwako. Na si feel huo mzee akiwa na makosa hata kidogo ako sawa kabisa. If ungeanza kuongea like maybe umekaa siku 5, maybe umekaa wiki unasikia uko best, tuanze kuongea story, iko sawa. Lakini isikae kama unataka kunieka ni mimi niko kwa makosa.
But from what I get from what he shared, the lady reached out to the guy
After the 3 weeks, yeah.
3 weeks later.
after the 3 weeks.
Yeah.
Exactly.
Ah.
Ndo mzee akamuuliza, sikukufukuza na sikusema sitaoa wa pili.
Mimi sikukufukuza. Exactly. Like if the guy doesn't find, if the
That's what he said.
But
guy
Definitely Mrima.
I honestly, I kind of feel like if you actually mean what you say and you care about somebody, going 3 weeks, heri hata nikwambie uko poa, ukatae kunijibu or something, because honestly, yeah,
kama dem anacheza ego game ile, if you won't text me, I am not texting you.
it's not, it's not, it, Muriithi, it's not about ego.
It's about
You learn one thing. Love is not about who does it better or who does it best. It's about caring for people when they are down and knowing when to say sorry. You saying you're not seeing the problem with this situation. Trust you me, down the line you will. If this guy really loved this woman, and love is not about money, You'll find that a simple, "I know you're not okay, you don't want to talk, but I hope you have a good day," goes a very long way. Si ungoje 3 weeks ati juu it's okay, sitakukujia. I still stand by my point. But you not checking up on them, honestly, it's a no go. Think of it this way. I think the person who loves you the most, or might have, you might say anakupenda zaidi, is your parent. Have you ever gone 3 weeks without talking to them? Why not? Tuseme umejamiana, umevunja vikombe or whatever it is that happened. Do you go 3 weeks without talking to them? Why not? So why do this to that person that you say una huyu ni wanaitangwa aje, rib of my rib, whatever it is.
Apple of my eye.
Hiyo ya kuto text, hiyo nakubali. Hiyo ya ku check up on, it's okay. But the fact hiyo point ya kukujia na ikae kama unaniput kwa spotlight, it's what I'm saying, it's wrong. Huu boys kaa kuna uwezo wa kuoa bibi wa pili hata watano down the line, anaweza comfortably. So maybe hawakuwa wameongea about the polygamous bit. Dem alikuwa anadhani ni mimi, just thought because we've never talked about it, una assume.
Ako peke yake. Yep.
So later on venye amekuja kufind out ndio ana feel yeye amekaa boa, a feel poa kuhusu hiyo story. But unajaribu kuweka mzee kwa spotlight hivi, ndio sasa mi nasema hiyo sikubali. Nasema tunaweza, yes, ulienda maybe na kuchekea hi hi, uko best, it is okay. But nasema ile ya usinifanye ati nikwambie pole, like sioni makosa. Unapata the point. I won't say sorry if I can't see what I've done wrong. That's the part I'm saying.
So akwambie.
Niambie mimi naona hivi hivi hivi.
Aya, sawa.
Haya.
Tupe nini hapo?
So hicho kitabu hata nilipoteza context ya chenye nilikuwa nijibu ilikuwa dem alienda home wiki 3.
Yeah. Ako kwao Mwea wiki 3.
Kokoa mwaya wiki 3 amejam juu mzee
Mzee
Aja
hakumtafuta.
ako na familia ingine alimwacha kwa barabara na hajamtafuta.
ule mchele.
Ni hajamtafuta ama ni hajamuendea?
Both.
Both.
Eh.
Okay, let me start here. Now for me, I don't do it. For me, it's like this. One, I wouldn't say I won't look for you. Mi najijua. Yeah, najijua. Mi nitakutext. Ile ukitaka kublue tick, simu ni yako.
It's okay.
The fuck?
Mi hata sijasikia.
I cannot say I won't text you. Honestly, I will. Ama ata call.
Huyu kidogo hata kutumia maua kajaba hivi na tunjugu.
I love a boy.
There are places I can't.
Ai, wewe unajua kidogo hata utume voice note ukilia.
Ah, thank you, very important to pay your.
The fuck?
Yeah, we need that muhahe, that tea,
Endelea kumsikiza, najua ni uongo.
that tea. Yeni.
Endelea tu kumsikiza. Anyway, for me, I will honestly call and text. Ile ya, if you choose not to answer, mi nakwanga natua. 3 time rule. First time, you don't. Second time, you don't. Third time, that's it.
Fair.
Sijaba. Haya.
Jendo, unafaa kutupea hiyo mshene vizuri.
But part ya kukukujia, hiyo na utaishi hapo kingoja.
Ai, that I conquer.
I am not the one who took you there. We mwenyewe ndo ulijipelekanga na huko. So, wewe jirudishe.
Jirudisha.
Lastly, me, one thing that I know about myself, I always try my best to avoid talking when I am mad.
Tuongee maneno.
So, ningeassume pia wewe ni eti hutaki kuongea
Same same.
No pili.
umejam. Juu, to be very much honest, ningekuwa ni me, ningechagua mtu mwenye ako almost kama mimi. Kijam, relax, afu tuongee. Si ujam unishautie, mimi nitanyamaza tu nikuangalie, sitaongea, umalize, uende, ukirudi baadaye ndio nita bring up. Anyway, now, so I think I've answered everything.
Do you choose somebody close to you?
Mzee, eh?
No, umesema in character.
I sorry for another day, but I disagree.
Haya.
We doubt.
I disagree.
Mzee alihandle situation vizuri.
I also disagree.
Eric, that was the main question.
Msiamini kila kitu mnaona. Yes, he did, except your part ya kutomtafuta.
Kutomtafuta. I think nimepata different perspectives hapa and I think mmenipea, mmebroaden my thinking. Hiyo part ya yenyewe mapenzi, mtu unasema unapenda wiki 3
Hawezi kaa hiyo time ya.
yenyewe hapo kidogo
Unampea jaba.
Mimi hapa mzee hata ili tu tupigiane tuseme sawa sawa, siku
kidogo.
Alafu una imagine hizo wiki 3 mtafuti uko pale kwa plan B.
iko Juja.
Uko Juja Massive.
I am also guessing if this madam is the second wife na huyu mwenye ameenda Mwea ndiye alikuwa mbele ya huyu, is a probability atakuwa pia na mtoto na huyu.
First. Mi naona first wife ako na mtoi.
So actually nilikuwa nikuulize
Naona second wife anajua kuhusu first wife. Yeah.
venye alienda Mwea, alienda na watoto ama aliacha watoto? Juu kama alienda na watoto, I support ile part ya huyu mzee hajawatafuta.
Hakusema. Good question. Hiyo hakusema.
Hiyo nayo, come on bro.
Unamtafuta juu ya watoto.
Like, yeah, to check if kama ameenda na watoi, it's not you, ni wale
Kama ameenda na watoi, just I'm not look it's not you I'm looking for. Okay.
Me, whether or not kuna watu in the mix, you should look for your person.
wako sawa. Ni eti nile nasema in this case amechoma juu hajatafuta dem, lakini ingekuwa alienda pia na watoto, hiyo hata ameongeza moto sawa, ameunguza.
Ameunguza kama so and so.
Yeah.
Yes, lakini kama aliacha hao watoto na mimi, now that even warrants me more not to look for you, because that shows me you not only don't care about
Akaenda. Me hata watoto pia.
pia hawa.
Like, naiona.
Me, I don't know a mom who would do that, but I stand to be
Exactly,
Exactly.
corrected.
that's the point.
Exactly.
Mi nimeona huko Western.
Jamii wetu kidogo atuulize ati yo mmekula nini? Na soup mlieka nini? Mlieka chumvi?
Mama Giboeka.
Anaulizana maswali, uko like mmelala vizuri hata sisi.
Hey.
Haya, good day. Leo mnakula nini lunch?
Yani ndeaza tugukunguikira tundawa kidogo utundirone itukurite mathagu.
Hamkuli supper?
Ii.
The other day tulikuwa tunaambiwa about siafu kukula kuku. Zikakufa kuku 6.
Eh. Nya baba no te ukaira gintu kwina roki.
Keep yourself busy.
Hizo ni AOB. By the way. Ati amkangi usiku, lakini hiyo siku sijui nini ilimwamsha. Asikia, kuku, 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 kuku. Akienda kuchungulia zimekulwa.
Warenda.
Guy, tume digress.
Zilikuwa zimekula huko hilo.
Kunazo zilikufa.
Zilikufa.
Safari and summer.
Atuambia andi ona nkachoa tubecha tukurogere
Huko usiku ziko busy zinakula miguu.
Hapa naona tutatafuta pesa.
to cement.
Tumixie hapa.
Thank you. Nilikuwa najua kila mtu ako na jibu yake, ndio maana nimemedi.
Wewe kwa ngoja kusikia yako.
Mimi sijaongea.
Ni kukoroga ni.
Ati tumixia hapa.
Turogere tumixie hapa.
Okay.
Tumixie hapa.
Yeah.
I digression to the side. I think mi nimemaliza hiyo ya leo.
Pia mimi ni
Naona tunaweza kafunga.
Kafunga.
It's been a proper, proper conversation. Jane Doe, thank you for the perspective. Watatuambia kama wanakutaka tena, watatuambia pale penye kama umemisspeak. Yeah.
wewe madam, kuna kitu umesahau.
Nini?
Amesahau kusema nini? Oh yeah. Yeah. Yep.
Consortium.
Yeah. Na sasa sijui hapa hata ni ya nini kama wanakutafuta na consortium.
You want to market yourself.
Because they'll find you.
No, it's okay. I won't tell you what the consortium name is. If you need it, if you need any cybersecurity consultation, DevOps, what's the other one?
DevOps si devo. Watu SDA si devo.
DevOps. DevOps, graphical design.
To SDI.
Party me say, drink and feel happy, yeah. Me no care what nobody say. Me come here so fi enjoy myself. Barry, mix the red rum with
Imeingia kwa kichwa.
SDA was just chilling. Unajua leo ni saa tu ama izwe.
That's the point.
Amesema SDA, I think everyone has, I don't know if you got it, but
Kama umeona hiyo
Probably not.
we got it.
SDA akinusia guarana na fungo kwa pikipiki.
Unaona kwa boda?
Oh, kale kaja.
Tumefungwa hivi.
Sasa ndio maana SDA
For real?
SGA.
Ndio maana tunacheka.
Eh?
hapo ndio kameingia.
Bro, wewe unalia?
That shit was funny, man.
Like she's fun.
Alinusia guarana.
Kwa vile kabike kanaenda akiwa hivi.
Lucia Gorana kafungiwa kwa boda.
No, kuna nishiona pia ame like the boda guy ako hapa alafu mtu amefungwa na kakamba next to the boda guy.
Ah, huyu lakini hiyo tunaelewa huyu alikuwa amebleki kubleki.
Lakini stoko nimewekea. We, haukuwa umemaliza.
We malizia huko.
Maliza advertisement.
DevOps, aha.
Yeah, sure. So if you need any cybersecurity services, that's anywhere from penetration testing, data protection, a bit of training hapa pale, to graphical designing, DevOps as well, surveillance setup, that's CCTVs, you name it.
Installation and setup.
Like vitu tu za yeah, security.
Security.
You can reach out to one of these fellows. They will direct you to me. Yeah, and we can do business together.
I did business.
Is business. Where do you take the money?
Business.
Business.
And with that, mimi wacha niwape inaitwaje?
Charges zako ziko aje?
Socials. Oh.
Charges. It depends. I can't give you charges.
Oh yeah, na kazi ya.
Yeah, ina depend on the scope of work.
Depends with the scope of work.
Double underscore KIRIINYA.
Online.
Underscore E dot K I R I I dot underscore.
Finally got it.
Na anaijua.
Anasumbukanga.
Wow.
Na wewe unapatikana wapi? Kwa ofisi yako
Kwako.
Hapa.
ama kwako?
Ofisi ya Jendo.
If you need me, I'll be here.
I'll be here. I'll be in the Jane Doe's office.
Yeah.
Aya, na wewe?
Murey, eka dots katikati.
Mare.
Aya, na sisi sote utatupata pale Nyuma ya Tent Podcast KE underscore after each and every word.
Podcast KE. Meow.
Na kwa hayo tukisema tuna
Nako.
Kafuga.
tumekafunga hapo. Kwa herini.
Pisa.
Tulu.